Siku nyingine tena tunakutana hapa kwenye channel ya Mfilinge Stories Tz. Leo tunaendelea na sehemu ya 17 ya simulizi yetu ya Mjinga Asilimia 100. Twende kazi. Baada ya kuona hivyo, nilisogea pale na kuwasalimia, shikamoo, maana walikuwa wakubwa. Ajabu, baada ya kuwasalimia, watoto wa Madam Tunda na mfanyakazi mwenzangu Melina wakaanza kunicheka. Kanjunju jamani, hiyo ni TV yani video, hahaha, aliongea Joyce, mtoto mkubwa wa Madam Tunda, huku akiangua kicheko. Da, kiukweli nilijisikia vibaya mno, maana nilionyesha udhaifu wa hali ya juu sana kwenda kusalimia watu waliopo kwenye TV. Ujue, hili li TV la madam lilikuwa kubwa mno, ndio maana watu waliomo ndani nikajua wapo sebuleni, kumbe hamna. Taratibu, huku nikiona aibu, nilienda kukaa kwenye sofa na kumshukuru mfanyakazi mwenzangu Melina kwa chakula. Muda huo wao bado walikuwa wanacheka sana. Walivyoona wametosheka kucheka, waliniuliza, kwani kwenu TV hamna? Nikawajibu, yote ni mipango ya Mungu. Kisha nikamwomba Melina anipe kazi niendelee kufanya, maana mimi kuangalia video nilikuwa naogopa. We! Yaani watu wanauana tu bila huruma, si dhambi kweli jamani? Nikaona mimi hapana, bora nikafanye kazi, lakini sio kuangalia video. Twende basi nje nikakuonyeshe bustani na maua umwagilie, aliniambia house girl Melina akiinuka na kuanza kutoka nje. Nami niliinuka nikaanza kumfuata kule nje mpaka kwenye bustani. Kule alinielekeza vizuri. Bahati nzuri nikaelewa haraka. Ujue sisi watu wenye akili kuelewa huwa hatuchelewi kabisa. Basi baada ya kupewa maelekezo, yeye aliondoka, mimi nikaendelea kumwagilia. Nilipochoka, nilienda kwa mlinzi tukaanza kupiga stori za hapa na pale. Na si kwamba sikupenda kuingia ndani kukaa mle kwenye sofa, nilipenda mno, sema tatizo video tu, naogopa sana. Nikiwa na mlinzi pale nje, mara alikuja Melina na kuniambia kuna kazi ndani niende nikamsaidie mara moja, pia anionyeshe chumba cha kulala. Wala sikukataa, niliinuka mpaka ndani sebuleni. Hii TV inabidi uisafishe vizuri, maana asubuhi sikusafisha, ila twende huku nikakuonyeshe chumba chako, aliniambia Melina. Nilimwambia sawa. Tukaenda mpaka huko chumbani, akanionyesha chumba changu. Yaani kilikuwa kizuri sana mpaka nilijiona kama nipo Ulaya. Asante sana, leo nitalala mno mimi, niliongea mpaka Melina alicheka sana, huku akiuliza eti kwetu nilikuwa nalala kwenye godoro au. Nilimjibu, kwetu tulikuwa tunalala kitanda cha miti juu, tunaweka ngozi kisha tunalala. Da! Aisee, hiyo balaa. Basi ukitoka hapa nenda sebuleni kasafishe TV, mimi naingia jikoni kupika, aliniambia Melina na kuondoka. Mle ndani niliweka nguo zangu vizuri kisha nikatoka na kwenda sebuleni. Uzuri, wale binti wa madam walikuwa hawapo pale sebuleni na hata TV ilikuwa imezima, hivyo uoga ulipungua kidogo. Sebuleni baada ya kufika, nikapiga hesabu zangu namna ya kusafisha, nikaona njia rahisi ni kuchukua maji kisha kuiosha kabisa, na sikupoteza muda kabisa. Nilirudi chumbani kwangu, nikachukua sabuni, nyavu na maji, kisha nikaenda sebuleni na bila kupoteza muda nikaanza kuosha TV. Kwanza nilimwagia maji, nikapaka sabuni, nikaanza kusugua kwa nguvu ili itakate. Baada ya dakika kadhaa, nikawa nimemaliza kusugua, ikabaki tu kusuuza, yani kumwagia maji masafi. Nilienda chumbani kuchukua maji. Wakati narudi sebuleni, nikawaona watoto wa bosi wote wamekaa pamoja na mama yao Madam Tunda. Mimi hata sikuwasemesha, nilienda karibu na TV, nikamwagia maji mengi ili kutoa mapovu. Mama, we ndiyo nini hivyo unaharibu TV yangu? Alipiga kelele madam huku anauliza kuwa nafanyaje. Na muda huo watoto wake wakamwambia mama yao, Mama, unaona majitu mnayokota barabarani, ona umeokota vichaa umetuletea humu ndani. Mama yao kusikia vile, akaniuliza kwa ukali kwa mara ya pili, Kanjunju, ndiyo nini hivyo unafanya? Madam, mimi hapa ndio namalizia kuosha, ni Melina alisema nisafishe TV ing'ae, ndio hapa namalizia, nilimjibu huku nikitetemeka. Acha upumbavu wewe, mbona unaosha wakati hiyo huwa inafutwa tu na kitambaa? Hebu toka hapo, pumbavu wewe. Na ukiendelea huu ujinga hapa kwangu, utaondoka. Na ndio maana ulikuwa unaibiwa, we ni mjinga 100%. Yaani hujui hata TV huwa haioshwi, muone. Hebu futa hayo maji. Na wewe Melina, ndio nini kumwambia asafishe TV hujamwelekeza? Aliongea madam kwa ukali. Samahani dada, nilijua anajua, aliongea Melina akiomba msamaha.
Ebu toka hapa. Yaani mnafanya mambo ya kijinga tu. Na mna bahati leo nimeamka vizuri, ningewatimua wote, aliongea madam kwa ukali. Tusamehe madam, nimekosa sana ndiyo maana nimepiga magoti, niliongea nikiomba msamaha huku nimepiga magoti mbele yake. Sasa nikaona wote humu ndani wameanza kucheka. Sikujua walikuwa wanacheka nini, ila wao wanajua. Yaani wewe, haya bwana, usirudie tena. Kitu kama hujui uwe unauliza, umesikia? Madam aliniambia kwa sauti ya upole. Nimesikia madam, nitafanya hivyo, niliongea huku nikiinuka. Nilivyoinuka, nilifuta maji kwa kusaidiana na Melina. Bahati nzuri TV haikuharibika wala kuungua sababu maji hayakuingia ndani. Tulimaliza pale wakaanza kuangalia TV, mimi nikaenda zangu chumbani kupumzika maana video kuangalia sikutaka kabisa. Mle chumbani nilikaa mpaka saa 3 usiku, ndipo akaja mtoto wa mwisho kuniita nikale. Nikaenda kula na nikala haraka na kumaliza. Nilivyomaliza, nilishukuru kwa chakula, kisha nikaaga kuwa naenda kulala. Kuzima taa si unajua lakini, maana usiku taa haitakiwi ilale inawaka, madam aliniuliza. Nikamjibu, ndiyo, naweza kuzima. Basi nenda kalale. Asubuhi na mapema unaamka kufanya usafi, Melina atakuelekeza, sawa?
Sawa madam.
Nilirudi chumbani, nikavua nguo zote, nikachukua shuka, nikaipiga taa mpaka ikapasuka na kuzima. Alijua mimi mshamba sana eti kuzima taa siwezi. Si hii sasa nimezima. Yaani mimi nina akili tu nyingi, sema sitaki tu kuzionyesha, niliongea taratibu huku nikivuta shuka na kujifunika.
Da. Tabu iko pale pale.
Usisahau kutembelea YouTube channel yetu hii ya Mfilinge Stories TZ. Subscribe, share, like. Uwe na siku njema mpendwa, asante.